Moja ya swali ambalo nimekuwa nikiulizwa sana na wanawake ni kitu gani haswa mwanaume anahitaji kutoka kwa. Kwa maana wanawake wamekuwa wanafanya kila kitu, wanawapa kila kitu wanaume, lakini wanaume hawatulii. Sasa wanajiuliza ni kitu gani haswa huyu mwanaume anahitaji ili atulie? Na kwa bahati mbaya sana sana, mambo mengi wanayotaka wanaume kutoka kwa wanawake ni yale mambo ambayo wanaume wanashindwa kuyaeleza ama wanashindwa kuyawasilisha kwenu, na badala yake wanakaa kimya tu. Sasa leo katika hii video nitaenda kukupa siri za mambo wanayoyahitaji wanaume kutoka kwa wanawake. Karibu sana, naitwa Mombek Crispy. Mimi ni mwalimu na ni mshauri wa mahusiano. Baki na mimi hapa hapa. Jambo la kwanza, mwanaume anahitaji kujihisi anaheshimiwa na sio anaendeshwa. Sasa katika kuelekea hayo kuna mambo unapaswa kuyajua. Mwanaume hatohisi upendo kama akiona anarekebishwa rekebishwa kila wakati, anakosolewa kosolewa kila wakati, anafananishwa kila wakati, ama anatolewa mifano mibaya yeye kila wakati. Mwanaume hatohisi upendo. Kwa kutokana na hayo, kitu ambacho mwanaume atahitaji kutoka kwako ila atashindwa kukwambia ni kukwambia kwamba nahitaji kujihisi naaminiwa hata pale ninapokosea. Kuna mtu amenielewa hapa? Yaani mwanaume anahitaji wewe umwamini hata pale pindi atakapokuwa anakosea. Ili kumfanya mwanaume ajione anaaminiwa hata pale anapokosea ni katika namna ya kumwelekea juu ya makosa yake kwenye hiyo njia. Heshima itafuata mkondo, hekima itafuata mkondo na kumwamini. Unaamini ameteleza, unaamini anaweza akafanya vizuri, unaamini atajirekebisha. So ile najua nishazoea, hauwezi usimshushe katika namna ya yeye kujiona kwamba mke wangu mimi hata nikijitahidi maana yake haina kazi. Lakini kumuonyesha una imani na yeye kutazidi kumpa hamasa na nguvu ya kujirekebisha ama ya kuacha jambo fulani ama ya kufanya jambo fulani unalotaka alifanye. Jambo la pili, mwanaume anahitaji usalama wa hisia zake. Kama vile ulivyo wewe mwanamke, wanawake wanapenda kuhakikisha kwamba hisia zao zipo salama, upendo wao upo salama kwao, hawataumizwa kihisia, hawatasalitiwa, hawatanyanyaswa, hawatadharauliwa. Ndivyo hivyo hivyo mwanaume anahitaji usalama wa hisia zake anapoziweka kwako. Anahitaji yote hayo unayohitaji wewe. Ni vile tu wanaume tunashindwa kuwasilisha hiyo hali kwa sababu tunataka kutunza nguvu zetu na tuonekane ni wenye nguvu na wajasiri na sio dhaifu. Ndio maana tunajikaza kujifanya kama hatujali, lakini tunajali sana usalama wa hisia zetu. Kwa hiyo anahitaji kuhakikisha, je, katika hali ngumu tutakazozipitia zozote zile za kiuchumi, za kimahusiano, je, bado huyu mwanamke atatunza hisia zangu? Hatoniumbisha? Je, hisia zake hautazitumia dhidi yake? Yaani ni kwamba kama akiamua kukuonyesha upendo dhahiri, hautaweza kumfanyia visa. Wapo wanawake baada ya kuamini wanapendwa na mwanaume hapindui kwake, wanaanza visa. Kwa mwanaume makini atahitaji kuhakikisha kweli hapa kuna usalama wa mimi kumwaga moyo wangu, kumwaga upendo wangu. Huyu mwanamke akigundua nampenda hatonibabaisha. Ndio maana unakuta mwanamume hata kama anakupenda anajifanya mgumu, kama hakupendi, kama hajali, ili kuondoa ile hali ya kukuonyesha siwezi kuishi bila wewe. Anahisi akikuonyesha hawezi kuishi bila wewe, utamdharau, utamuona ana nguvu na utaanza kutumia hisia hizo dhidi yake. Ndio maana kuna wanaume wengi wapo cool. Yaani mwanaume wangu acheki, yaani hataki hata utani, hataki mtaniane, sio kwamba hana matani ama hawezi kutaniana. Anaogopa akijiachia tu utaanza kumuona kama mtoto, utaanza kumuona akili hana, utaanza kumuona hajakamilika, sio gentleman. Kwa wengi wanajikaza hivi. Lakini wakiwa na uhakika kwamba pamoja na watajiachia uhuru kufanya yale mambo wanayoyapenda wakiwa na wewe, ama kuregea ama kujihisi upendo, mke wangu hebu ninyonye hapa, mke wangu hebu nichezee chuchu, mke wangu hebu nifanye hiki, mke wangu hebu, bado still utaenjoy kufanya naye hivyo vitu vya kitoto ama kama vya kimasiara, lakini bado uta appreciate huyu ni mwanaume kamili, ama huyu ni mwanaume wangu, huyu ni jasiri, huyu ni komando. Wapo wanaume hata katika tendo la ndoa kulia ile wanashindwa, ile kugulia, kusikilizia raha na utamu wanashindwa, wanataka kujifanya oh, oh, oh. Still wabaki. Lakini tumeona kuna baadhi ya wanawake wanasema mimi mwanaume wangu analiaga kama mbuzi, mimi mwanaume wangu analiaga kama mtoto mchanga, mimi mwanaume wangu anagonga hodi, mimi mwanaume wangu. It means wanaume wakiwa huko faraga wanajiachia, kwa maana wanaamini mkewe atampokea na hatomtoa kasoro katika hayo maeneo.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo anaweza akawa dhaifu, mlegevu katika maeneo fulani akiwa pamoja na wewe. Usiyatumie hayo mambo kama kumpunguzia wanaume wake. Hapo nimeeleweka vizuri eh? Kwa hiyo wanaume wengi wameumbwa katika namna ya kuficha hisia zao. Kwa hiyo ukiweza kumpa nafasi ya kuonyesha hisia zake bila kuathiri namna ya utakavyomchukulia ama utakavyomjudge, daima huyo mwanaume atakuwa uhuru kuwa na wewe. Na ndio hapa nataka niwapeni siri. Unaweza ukawa unajiuliza, mbona umekamilika kila kitu? Kwa nini mwanamume wako anakuchiti na mwanamke ambaye hakuwezi wewe hata kwa theluthi, hakupati hata kwa robo? Kwa nini? Nini anafuata kule nje? Kumbe wakati mwingine pia wanaume wanafuata sehemu ambayo wanaweza wakawa uhuru wa kuwa wao. Sasa mpe hiyo nafasi ya mwanaume kuwasilisha hisia zake zozote zile pasi na kuathiri namna utakavyomchukulia ama namna utakavyomjaji. Ukifanikiwa kumfanya awe uhuru, kumpa hiyo nafasi ya uhuru wake, daima atajisikia uhuru kuwa na wewe, furaha kuwa na wewe, comfortable kuwa na wewe. So kitu pekee ambacho mwanaume anapenda kukuambia katika hilo, lakini anashindwa namna gani ya kukwambia, ni kukwambia kwamba nahitaji kuwa mwenye nguvu, lakini nahitaji kujua usalama wangu hata pale pindi nitakapozikosa hizo nguvu. Kwa hiyo usimweke mwanaume kumchukulia kwamba anatakiwa always awe smart, always awe mwenye misimamo, mwenye nguvu, jasiri. No. Sometimes mruhusu awe mlegevu kwako, awe mnyenyekevu kwako, awe laini kwako, na hiyo isiathiri namna utakavyochukulia. Hilo ni jambo la pili. Twende kwenye jambo la tatu la anachokihitaji mwanaume kutoka kwa mwanamke. Jambo la tatu ambalo anahitaji mwanaume kutoka kwa mwanamke ni kutakiwa na sio kukatiwa tamaa. Yaani muonyeshe unamhitaji, muonyeshe unamtaka, na sio kumuonyesha kwamba aliwalo na liwe. Mwanaume makini hahitaji kuwa dunia yako, lakini anahitaji kuwa na kibali katika maisha yako. Ila kitu siweza kusema ni hiki: nahitaji kujihisi nina umuhimu katika maisha yako, na sio kila kitu unaweza kufanya mwenyewe. Umeelewa hapo? Kitu anachokihitaji mwanaume pia kutoka kwako ni kujihisi ana umuhimu katika maisha yako, na sio kuhisi kwamba kila kitu unaweza kufanya mwenyewe hata kama yasipokuwepo. Unaweza ukawa unajiweza kiuchumi, kinamna yoyote ile bila yeye, lakini bado ukamfanya yeye ajihisi anahitajika katika maisha yako, ama ajihisi unamhitaji katika maisha yako. Muda mwingine muombe akusaidie, onyesha kujali na kushukuru kwa anayoyafanya, si ndio? Kuna mambo unaweza kuyafanya, lakini muombe tu, mume wangu kuna kitu fulani bana, siwezi kukifanya, unaweza kunisaidia hata kama unakiweza. Kuna kitu fulani nataka unisaidie. Yaani muombe mshirikiane katika namna yeye pia kujiona anahusika katika kwa namna moja ama nyingine katika maisha yako. Lakini pia shukuru kwa vitu anavyovifanya. Sawa? Kushukuru kutamuonesha anafanya kitu katika maisha yako. Ah, bwana, hivi mume wangu nakumbuka ulinisaidia sana. Hivi mpenzi wangu nakumbuka ulinisaidia sana. Bila hiki kitu mimi kama nisingefanikiwa bila wewe. Onyesha kumshukuru pia katika sehemu ama katika sehemu anazoshiriki katika maisha yako. Ruhusu achangie sehemu ya furaha yako. Yaani usijifanye unaweza ukafurahi mwenyewe. Mruhusu naye pia ashiriki katika furaha yako. Achangie mchango mdogo katika furaha yako. Naye atazidi kufurahi kuona ni sehemu ya furaha yako. Muonyeshe mwanaume kwamba unamhitaji katika maisha yako. Yeye ni muhimu katika maisha yako, na muonyeshe kwa vitendo kama nilivyokuambia hapa. Na ukifanya hivyo, nakuhakikishia huyo mwanaume kila siku atakuwa anajitahidi kukuonyesha ubora wake na hata kukatia tamaa, kwa sababu hujamkatia tamaa na unaonyesha unamhitaji katika maisha yake. Twende kwenye jambo la nne analohitaji mwanaume kutoka kwa mwanamke. Jambo la nne analohitaji mwanaume kutoka kwa mwanamke ni kushinda dhidi yake. Mwanaume ni tatizo na ni ufumbuzi. Kwa hiyo kiasili mwanaume anatamani kuwa anashinda dhidi yako wakati wote na sio kushindana na wewe. Na nilivyoongea kushinda, usizani tunabishana. Kushinda maana yake kukuwin, kukufanya wewe ufurahishwe na yeye, kukufanya wewe ufurahi kwa anayoyafanya, kufanya mambo yatakayokufurahisha. Yaani isiwe wewe tu ndo unamuwini kufanya vitu ambavyo yeye vinamfanya afurahi, na yeye mwanaume anatamani kufanya vitu vya kukufurahisha, lakini anashindwa kukuambia hivi, mke wangu nikifanya nini unafurahi?
Nikiwaje unafurahi, nikiwaje unapenda. Anashindwa. Kwa hiyo mpe mwongozo mweupe kabisa kwa unyenyekevu na upendo. Mwambie, mume wangu, mpenzi wangu, unajua ina maana kubwa sana kwangu ukinifanyia jambo fulani ama ukiwa unafanya jambo fulani. Mwambie, mpenzi wangu ama mume wangu, najisikia vizuri sana ukiwa unaniambia neno fulani, ama ukiwa unaniambiaga vitu fulani, ama tukiwa tunaongeleaga, tunazungumziaga mambo fulani. Mpe mwelekeo, sio kumwambia afanye nini, ila mpe mwelekeo katika kumuonyesha ni vitu gani unavifurahia akivifanya, ili kuwa unampa kama saini ya kwamba asiache kuvifanya hivyo vitu kwako. Na yeye akigundua hivi ndio vitu mke wangu anavipenda, basi atavishikilia na ataendelea kuvifanya. Mwanaume ama wanaume wanapenda pia hiko kitu kutoka kwa mwanamke, kujua ni namna gani wanaweza wakamfurahisha mwanamke. Wanaume wengi sio watu romantic, lakini wanapenda kuwafurahisha wake zao, kuwafurahisha wanawake zao. Kwa hiyo mpe mwongozo wa namna gani anaweza akakufurahisha. Atajisikia uhuru sana na upendo sana kuona akiyafanya hayo huku wewe ukifurahi. Jambo la tano analotaka mwanamume kutoka kwa mwanamke, mwanaume anapenda kutakwa kama vile unavyotaka wewe. Na ukweli ni huu hapa. Vile vile unavyopenda wewe kuonekana mrembo, kuonekana unavutia kwa mwanaume, na mwanaume naye anapenda kuonekana anapendwa, kuonekana anavutiwa, kuonekana ni mwajibikaji, kuonekana ni kakamilika, kuonekana yeye ni chaguo lako sahihi. Mwanaume pia anapenda kujihisi hivyo. Kwa hiyo mpe tabasamu lako, mtazame kwa macho yako, muonyeshe kana vile unamtamani, kana vile anakuvutia sana. Yaani muonyeshe kama bado mtoto mbichi. Yaani muonyeshe ni kama mwanaume bora sana katika maisha yako ambaye unavutwa naye sana kihisia. Muonyeshe una shauku naye. Yaani muonyeshe hivyo hata kama baada ya miaka 20. Yaani muonyeshe hivyo kila wakati. Muonyeshe kwamba bado unamuona ni mwanaume bora, bado unamuona ni mwanaume anayekuvutia, bado unamuona ni mwanaume mwajibikaji, bado unamuona ni mwanamume unayempenda sana ambaye hakupata kutokea katika hii dunia. Muonyeshe macho hayo. Kwa hiyo hata miaka mingi ikipita, usipoteze namna unavyomtazama. Hii itaendelea kumkumbusha kwamba yeye ni muhimu kwako, anapenda kuonekana hivyo. Yeye ni kivutio kwako, ana mvuto kwako. Na wakati mwingine mwambie maneno matamu tu. Mwambie, mume wangu unanivutia wewe. Yaani mume wangu kila siku naona unazidi kunawiri kwa mzuri. Haya ni mume wangu nilikuwa nakuangalia, mume wangu je nakuonea wivu wewe. Haya hivi mume wangu unatumiaga nini? Mbona unakuwa hivi mume wangu umefana? Yaani endelea kumwambia maneno matamu ambayo yatakamfanya yeye aone bado anavutia kwako, bado ana umuhimu kwako. Sawa sawa. Ukimuonyesha hivyo kutamfanya alinde matamanio yake na aongeze thamani yake. Even if nje kuna watu watamdharau, watamuona hafai, lakini ile hali ya wewe kumtukuza na kumuonyesha anafaa sana kwako itamfanya wadharau wanawake wengi sana kwa nje na habaki kutunza hisia zake juu yako. Kwa hiyo leo umemuelewa mwanaume vitu anavyohitaji, lakini kumuelewa mwanaume haimaanishi wewe kubadilika, bali inamaanisha kubaki hivyo hivyo katika asili yako, lakini kuyaongeza ama kuyapa thamani ama kuboresha yale uliyoelewa kutoka kwa mwanaume ama kuhusu mwanaume na kuyaongeza katika mahusiano yenu ili kudumisha muunganiko wenu, amani yenu, furaha yenu, upendo wenu. Kwa naamini utayachukua mambo haya na kwenda kuyaongeza katika mahusiano yako, na nakuhakikishia yatakusaidia sana sana. Ulikuwa na mimi naitwa Mwombeki Crispin. Hadi wakati mwingine tena. Bye bye.